Vijana wameshauriwa kujikita katika matumizi ya mitandao ya kidijitali ili waweze kunufaika na mitandao ya kijamii kwa kufanya biashara mbalimbali mtandaoni. Tuungane na Yusuf Hassani kwa undani wa taarifa hii.
Ni katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM leo asubuhi ambapo baadhi ya wanafunzi wamepata mafunzo hayo na shirika la Doti Tanzania lililolenga kutoa mafunzo ya jinsi ya kunufaika na biashara mtandao. Bwana Saidi Swalehi ni kiongozi wa jamii kutoka Doti Tanzania, anasema lengo kubwa la mafunzo hayo ya kwenda kidijitali ni kuwagusa hasa vijana hususani waliopo vyuoni ili mafunzo hayo yakasaidie katika maisha yao.
Tunachokifanya manake tunamchukua mfanyabiashara mdogo ambaye ana biashara yake ndogo na tunamfundisha namna gani ya kuifanya hiyo biashara iwafikie wateja wengi zaidi kupitia masuala mazima ya mtandao. Kwa mfano, kama nauza kalamu mtaani kwangu au nauza karanga, tunamfundisha huyo mfanyabiashara mdogo wa karanga ni namna gani anaweza akamfikia mteja ambaye hamuoni physically. Manake ni kwamba anatumia majukwaa ya kidijitali ikiwemo Facebook, Instagram, LinkedIn na mengineyo kuchukua picha na video kuposti ili mteja ambaye hayupo mazingira yale kuwiwa na kuja kuinunua biashara yake.
Baadhi ya wanufaika mafunzo hayo wamesema anatarajia kubadilika na kutumia mitandao kama sehemu ya kujiingizia kipato na kujikwamua kimaisha.
Funza kwamba mtandao unaweza ukawa ni opportunity katika maisha, sio kwamba tu mtandao ni kujifurahisha au kuingia na kutoka, hapana. Kwa hiyo nimejifunza kwamba naweza nikatumia mtandao kupata opportunity mbalimbali.
Na natumaini tutaenda kuitumia mitandao ina digital way vizuri kabisa kujipatia kipato.
Nitaweza kuwa inspire vijana wenzangu ili waweze kufanya kuweza kuwekeza nao pia waweze kuona kwamba ni fursa, tusitegemee tu fursa kuajiriwa let's say serikalini, lakini pia kujiajiri online unaweza ukafanya kazi.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.